Haleluya. Sasa naomba nikujibu hivi, kabla ya hujaanza mfungo lazima ujue kwanza maana ya mfungo, sawa eh? Kwa sababu maarifa ni ya msingi. Unapofunga maana yake unaufisha mwili usio na nguvu, roho iwe na nguvu. Kwa hiyo kwenye mfungo hakikisha roho yako inakula, alafu mwili wako usile. Na tukisema kula, chakula cha mwili na roho sio vitu tu. Kwa mfano vyakula vya mwili ni vitu ambavyo mwili inapenda. Kwa mfano mwili unapenda uzinzi, yaani kasoma ile Wagalatia 5 kwenye 19 pale, mwili unapenda umbea, mwili unapenda kulewa, yaani mwili unapenda vitu vya dunia dunia, na hivyo pia upaswi ule, umenielewa? Sio tu chakula. Kwa hiyo mwili unaufisha kwenye hayo mambo. Alafu mwili pia unapenda uovu, yaani dhambi ni tamu kwa sababu ya mwili. Ndio maana Yesu anasema roho i lazi, mwili ni dhaifu. Yaani mwili unapenda vitu vya duniani duniani, so lazima hivyo vitu viache, alafu roho yako ilishe ile. Isipokula roho unakuwa unapoteza muda tu, kwa sababu lengo ni nini? Roho yako baada ya kumaliza mfungo iwe na nguvu kuliko mwili wako, ili uanze kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hakuna ambaye anaweza akaishi mapenzi ya Mungu kama roho yake haina nguvu ya kushinda mwili. Adui wa kwanza ni mwili wetu kabla hata ya shetani. Okay? Umenielewa hapo mtoto wa Mungu? Yes. Ukifahamu hilo litakusaidia sana. So cha kwanza ni lazima ujue kwamba ni vita kati ya mwili na roho yako, na ili uishinde unafunga. Maana yake mwili unaufisha, mwili usile chakula, roho ifanyeje? Ile. Kitu cha kwanza hicho. Na unapofunga ufungi kwa sababu ya eti Mungu akusikie. Na no. Unafunga ili wewe uweze kumsikia Mungu. Umenielewa? Yes, kwa sababu roho yako ina masikio, ina macho. Sawa eh? Sasa kuna muda masikio ya roho yako hayaoni wala masikio hayasikii na macho hayaoni, kwa sababu roho yako inakuwa haina nguvu, imefunikwa na mwili. Ndio maana kuna watu wao wakishafunga ndo wanaanza kuomba. Nguvu za rohoni ndo zinahitajika ili uombe muda mrefu, sio za mwilini. Maana yake ni nini? Unapofunga unatengeneza nguvu ya roho, unatengeneza nguvu ya nini? Ya roho. So cha kwanza lazima ujue hiki. Ukijua hiki tu maana yake utafanya mambo sahihi. Okay? So maana yake ni hivi, kabla ya mfungo lazima ujue kwamba unahitaji kulisha roho yako. Roho chakula chake ni nini? Neno la Mungu, maombi, mahubiri, sawa eh? Lazima uwekeze hapo, sawa? So lazima uwekeze hapo. Lakini lazima ujue mifungo bila sadaka pia ni shida. Huwezi ukawa unafunga kwa ajili ya uinuke viwango vingine vya kiuchumi alafu usitoe sadaka. Yaani swala la uchumi, ndugu yangu, bila sadaka huwezi ukatoboa. Ndio maana wengi wameshindwa, kwa sababu wameshindwa kuwa watoa sadaka. Baada ya mfungo hakikisha unatoa sadaka. Baada ya mfungo hakikisha unaendelea kuishi kama ulivyokuwa unaishi. Yaani mwisho wa mfungo mmoja ni mwanzo wa mfungo mwingine. Kuna watu wanafunga kwa sababu wana matatizo, yakiisha anaanza kula tena kama tembo. Baada ya muda zile nguvu za rohoni tena zimeisha, tabia zile zile alizokuwa nazo zinarudi, ulevi ule ule anaendelea nao, uzinzi ule ule anaendelea nao. Why? Inahitaji consistency, inahitaji mwendelezo, mwendelezo, mwendelezo. Sasa mtu anafunga siku 40 alafu akimaliza anafidishia wanawake, anaanza kufidishia pombe, anaanza kufidishia. Huyo alikuwa haelewi hata anafanya nini. Sawa eh? Yeah. Haya ni mambo ambayo unapaswa uyajue, mtoto wa Mungu. Ukiyajua kwa namna hiyo utajua tunapofunga tunajitenga na hivyo vitu, na hata baada inategemea tuendelee kujitenga na hivyo vitu, ndivyo tutakavyokuwa. Bila hivyo hatutakuwa. Haleluya. Muda wa mfungo ni wa kuabudu, wa kusifu, kuomba. Lazima uhakikishe unaomba mara nyingi kuliko kawaida, ili roho yako ile chakula ishibe.
Hapo ndo utaanza kumsikia hata sauti ya Mungu. Kama hujawahi kuisikia unaweza ukaisikia. Yes, utaanza kuota ndoto za mafunuo, mara maono. Yes.